Dotto Magari naye ni miongoni mwa watu ambao wameamua kutia nia ya kugombea ubunge. Ameshare video hii kwenye page yake ya Instagram hapa akiwa amekwenda kwenye ofisi za CCM kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea ama kuomba ridhaa ya kuweza kugombea ubunge kwenye jimbo la Kinondoni. So watu wengi kiukweli unajua wanamfahamu Dotto Magari, ni mtu mwenye maneno sana. Kwa hiyo hata kitendo chake cha kuchukua fomu kimefanya watu wengi pia waandike vitu kwenye sehemu ya comments hapa. Wengine kejeli, wengine ndio hivyo wanaandika vitu serious. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo yanatokea kwenye page yake baada ya kushare video hii, ikiwa inamuonyesha hapa amekwenda kuchukua fomu na yeye kama mtiania. Na baada ya kupost video hiyo ameandika ni muda wa kumsaidia mama kuwatumikia wananchi wa jimbo la Kinondoni. Nataka nikusomee comments chache hapa uone namna ambavyo watu wanasema baada ya Dotto kushare video hii. Are you sure Dotto about this? Najua hujanielewa na maanisha nini. Mwingine kaandika kumekucha. Kazi basi, kila mtu mwaka huu anachukua fomu jamani. Haya, kwa sababu ni ruksa kila mtu, basi hata na mimi ngoja nikachukue fomu yangu, na maana yake naona wote tunataka kukimbilia bungeni. Naona sasa neno kichongo na wewe ni mshamba nini linaenda kupatikana kutapakaa bungeni. Mwingine ameandika Kinondoni tumedharaulika sana. Mwingine kaandika wajumbe lazima waseme na wewe. Mwingine kaandika nadhani ifike wakati tuwe serious kidogo. Bunge ni sehemu takatifu ya watunga sheria. Kweli wewe na kelele zako unataka ukafanya nini bungeni? Hebu tuache kudharau mambo ambayo ni anyway, maliza maneno ambayo sio mazuri mwishoni. Mwingine kaandika hii nchi jamani, kila mtu sasa ameshageuza ni fashion, kulikoni hata wewe. Mwingine kaandika naona unataka kupeleka vituko show bungeni. Mwingine ameandika God bless Tanzania. Kiukweli hii inaonyesha ni kiasi gani kwamba watu wanataka kutembea na upepo. Mwingine ameandika wajumbe, nadhani kazi yenu mnaielewa, piga chini watu kama hawa wanaoleta masiara kwenye vitu serious. Kwa hiyo baadhi ya watu comments zao ndo hivyo, wanaona kama Dotto kwa maneno yake, mambo yake hayuko serious kusema eti anagombea ubunge, of which ni ngumu sana kwa jimbo la Kinondoni kutoboa. Unapitaje pale? Anyway, tusubiri mambo atakavyokuwa, lakini ana haki na yeye kama Mtanzania ya kutafuta nafasi, kujaribu bahati yake. You never know, labda bahati ya mtende inaweza ikamwangukia bwana Dotto akaenda akapewa ridhaa ya kuwakilisha jimbo la Kinondoni, na kama atachaguliwa basi kuingia bungeni kuliwakilisha jimbo la Kinondoni. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo na mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.